Hello guys, seni hope mko poa. Pia si tuko poa, tunamshukuru tu God. So guys, najua mmenimiss, najua sana tumekaa kawia kawia kiasi. But leo mkituona hapa tumekaa na good news. Guys, mstay tuned na mkae tuned juu nawaletea mambo moto moto moto. Kando yangu hapa niko na nani? Acha ajiintroduce. Yeah.
So guys, hopes mko fiti. Naona hata pia amevaa blue.
Nani?
Lakini hata hiyo ni kaa blue tu. So blue hapa ina maana. So guys, tuko hapa hivi, najua some of you mnaweza kuwa mnashindwa kunaendaje. Trish alikuwa na kaball fulani hapo. Alikuwa na katumbo.
Kaboy.
Kalienda waya.
Kanaendanga wapi?
So guys, we are here ku announce kwamba in a good thing ni kwamba God alitusaidia na we delivered healthy, na kusema kudeliver kwa nini nitaje, kwa uzuri ama kudeliver vizuri tunahitaji
Kwa Kiswahili ama kwa
normally we delivered healthier, sijui safely. Yeah, hiyo ndio nilikuwa natafuta. We delivered safely na God na ametufikisha hapa, si ndio? So tukaona is the best thing tukuje kwanza hapa before msitoke, before tuwekewe video hapo mbele vya venye kulikuwa na kanungo hapo hivyo and everything. We just kwanza tuambie tuko fiti, tutakuja vizuri. Na kuna wengine walikuwa wanasema ati kwa baby shower hata kuonyesha vizuri, like walibaki wakiwa confused, is it a girl ama a boy, si ndio? So hata waambie patana, hata warudie tu waambie uliconfirm mtoto alikuwa jina gani, si ndio? Yeah, so guys, msahau kusubscribe, kindly subscribe hapo hivyo, like, comment, mwachilie comment hapo hivyo chini, hata hapo chini andika congratulations, si ndio?
Na comment. Yeah.
So Trisha hapa mjamzoea anakaa sahi, anakaa yachangamka kusema tu kweli, lakini si mtazoea tu, mtajua the reason.
Guy,
Ametoka juzi, amechoka.
nimechangamka imagine.
Amechoka, amechoka, so we give her some time na atakuwa fit, si ndio? So babe, how was the experience?
We?
How was the experience? Kuna mtu atakuwa hapa anauliza, kuzaa hajaijua kuzaa vile kuna kuanga nini. Before tuweke the video mtaiwatch. But kwanza, how was the experience?
Hata huwezi explain by the way.
Waambie tu, kuna ile tu unaweza waambia.
Okay, hiyo kitu like si ya kuexplain, like, ni kitu tu inatoka tu from nowhere. Nasikia miguu, unasikia kichwa.
Miguu inafanya nini?
Like unasikia ni kama vitu zinakudunga huku kwa miguu. I think kama kuna mtu ameshazaa hapo anajua. Kama unasikia mara mgongo, mara tumbo, yaani uchungu kila mahali. Unasikia tu kila mahali tu ni pain, ni pain, ni pain. We.
Na mbona ulikuwa unataka nikaribie by the way?
Yes. Nilikuwa tu nasikia tu na ni bo.
Nilikuwa na kubwa. Ngoja sikia anasema tulikuwa na mbo surely.
Ulikuwa na bo.
Sawa. So guys, the tuambie tu the gender tu because wanajua wengi. So she was born usiku, saa ngapi?
Sijenda ni si ni msichana.
Ilikuwa saa ngapi? Saa 7 huko, sio?
Saa 8:15.
Saa 8, si ndio?
Na wewe ndio ulikuwa hapo na hata hujui.
So
Imagine, na mimi ni mama na I know exact time.
na protect.
Saa 8:15.
Yeah, so baby Thalia, si ndio? Baby Thalia, so alikuwa born at in the same morning.
Ni bado ni usiku, bado tu ni usiku.
Hiyo ni asubuhi lakini ni usiku lakini inaelekea asubuhi. So we thank God na babe for that. Hata before tuongee mengi, ningependa kwanza hata uombe, si ndio? Tupate ka short prayer mazee to thank God. Hii journey yote si mchezo. Na by the way, huko wamesemanga online stop posting, stop posting, sijui nini mtu ataona nini, ataanza nini. Guys, inaenda na belief. If you have a belief kwamba mtu akiona this thing atanifanyia kitu fulani, hiyo kitu ita happen kwako. But if you have a strong belief, hii naambia tu for the viewers ambao wanawatchingi. Kwa watu wanasemanga sijui wacha kupostia watu online, sijui ukiendelea wacha kupostia watu online. Some of the people kama mimi siwezi post online, is it because naogopa sijui watu watafanya nini? Hapana. I have some reasons. But kama uko hapo hivyo, no need uteseke in your life na ukipata bado ufiche. Because ukiteseka utakuwa unaonekana kwa watu. Na ukipata bado ufiche. No. So hufai kuishi because of someone's life.
Kama uko na something unataka kuonyesha kwa watu, waonyeshe. It's just your belief. Kama kuna mtu anaonyesha pigwa na pressure, wewe pigwa na pressure proper. But hiyo ni life ya mtu. So the thing is guys, thank you so much kwa kusimama na sisi. So babe, tuombe a short prayer. Yeah.
Tuombeni guys, hata wenye wana watch bado wafunge macho.
Yeah.
So Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, na jambo la kusema ni asante kwa siku ya leo. Mungu wa majeshi, utuwezeshe tuliweza kumzaa mtoto wetu vizuri, ukatuepusha na mabaya ya mwovu shetani aliyopanga, ukatutendea mema Mungu wangu, maana hakuna Mungu aliye kama sifa na utukufu ni zako. Na kushukuru Mungu kwa kunilinda kutoka wakati wa kwanza nilipobeba ile mimba hadi nilipojifungua. Asante sana, maana sijawahi kuwa madhara yoyote ama kitu chochote kunisumbua. Nakushukuru sana Mungu, na pia wenye wanaenda kutazama video, Mungu wabariki, wafungue pia macho zao, walinde Mungu Baba, maana najua kuna mengi wanayapitia Mungu, lakini najua Mungu utawatenda mema. Kwa macho ni maana kwa mimi, amen.
Tumeomba poa sana by the way. So guys, penye tunaomba hapo mnatu watch na waombe.
Kabisa.
You're a family na anything that you go kwenye hata kama ni kigumu aje, jua kwamba Mungu yuko and everything happens for a reason. So kama uko na shida, it happens for a reason. That means njia zako zitafunguka, si ndio?
Kabisa.
So we just came here kwa brief so that we get the video venye hapo kwa nyumba kulikuwa all the way to the hospital, everything that happened at the hospital.
Lakini hata like mimi hata sijui nilianza aje, but nilianza kuma day before, si ndio? Lakini nikaona si nini sana.
Like hatukuwa tumetake it like ni kama anaenda kujifungua.
Ju
We thought it like it's a normal thing because si tulikuwa tumeambiwa tulikuwa tumeona 4 scans, si ndio? 4 scans, na tulikuwa tumeambiwa daktari wawili, scans mbili zilituambia date 15th, si ndio? Scans mbili zikasema 10th. So si tulikuwa tunajua it will happen date 15 ama so hatutasema the exact date yenye imefanyika hapo hivyo on camera.
date 15 ama 14. 14.
So
Kuna watu washagezi.
we thank God, mtaguess tu ilifanyika lini, but we thank God ametusaidia, ametuepusha na mengi, ametufikisha hapa na tunazidi kumshukuru Mungu.
Yeah, bye. Kabisa siku zote.
Yeah. So guys, the video iko hapo mbele, mtaitazama na make sure kama una subscribe, una like na una share. Bye guys.